Nyinginezo ambapo kulingana na Baraza la Kitaifa kuhusu Udhibiti wa Magonjwa, maambukizi mapya ya virusi vya HIV yaliongezeka kwa asilimia 7, huku vijana walio na umri wa kati ya miaka 19 hadi 15 hadi 29 wakichangia asilimia 52 ya maambukizi hayo.
Naam, kwa sasa mtazamaji, tunaungana naye Laura Otieno anayehudhuria warsha ya kitaifa ya sherehe hizo katika kaunti ya Bungoma kwa mengi zaidi. Laura Otieno, utujuze mengi zaidi. Ikumbuka kwamba wengi walisema kwamba mipira ya kondomu kidogo imekuwa na uhaba eneo kaunti bunge la Bungoma. Sijui je, takwimu hizo ni za ukweli ama ni semi tu za hapa na pale?
Naam, Lulu, ni kweli manake kuna wadau mbalimbali ambao wamelalamikia ukosefu wa mipira ya kondomu, na ni swala ambalo limekuwa likishuhudiwa katika kaunti mbalimbali kuanzia mwaka uliopita, na sio mipira ya kondomu tu ambayo inakosekana, bali ni vifaa vya kupima ikiwa mtu ana virusi vya HIV, zile tembe za kupunguza makali ya HIV almaarufu ARV pia hazipo kama vile ambavyo vilikuwa kitambo, lakini ni swala ambalo wafadhili wamechangia pakubwa, manake katika miaka 10 iliyopita tumeona kama ufadhili wa masala ya afya imepungua pakubwa katika taifa la Kenya kwa zaidi ya takriban shilingi bilioni 10, na wale wafadhili walikuwa wanasema kuwa wanatarajia kuwa mataifa mbalimbali yatajikimu katika kuweka fedha zaidi kukabiliana na masala ya afya ikiwemo HIV, magonjwa kama vile tuberculosis na magonjwa mengine, na hivyo basi ni swala ambalo tunatarajia kuwa litazamiwa na wale wadau ambao watafika hapa, ambapo tunamtarajia waziri wa afya Susan Nakhumicha kufika katika sehemu hii ili kueleza bayana ni mikakati ipi ambayo serikali itaweka ili kukabiliana na magonjwa ama ugonjwa wa ukimwi ambayo inasababishwa na virusi vya HIV. Lakini kama ulivyosema, takwimu ambazo zimewashangaza wengi ni kuwa kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya mwongo mmoja asilimia ya maambukizi mapya ya HIV imeongezeka, ambapo watu 34,000 zaidi walinakiliwa kupata virusi hivyo katika mwaka uliopita. Lakini kwa sasa tumeona kuna wadau mbalimbali ambao tayari wanaweka mikakati kutoa mafunzo kwa Wakenya na pia watu wa umri mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kujikinga na virusi vya HIV. Hapa ninaye mmoja, anza na jina, karibu katika Sema na Citizen, na unieleze ni vipi ambavyo mnashirikisha haswa vijana kuhusiana na kujiepusha na maambukizi ya HIV. Manake hapa tunaona hivi leo mko hata katika university ambapo kuna vijana wengi. Kwa hivyo ni vipi ambavyo mnatoa ujumbe ambao vijana wanaweza kuelewa kuhusiana na umuhimu wa kujikinga na HIV?
Kwa majina naitwa Caroline Njero, nafanya kazi na Wizara ya Maji, Water Sector Trust Fund. Mimi kama mfanyikazi wa serikali naichukulia kwangu kueleza vijana, hasa vijana, kueleza umuhimu wa kujikinga na HIV, na hata kama si kujikinga but hata kuelezea umuhimu wa kukunywa dawa ARVs kwa sababu ina suppress hiyo ugonjwa. Yes.
Naam, shukrani sana. Wacha nizungumze na mwenzako ambaye naona hapa ameshikilia mipira ya kondomu, ambapo hii ni baadhi ama haya ni baadhi ya vifaa ambavyo havipo ama havipatikani kwa urahisi. Kwa hivyo pengine katika pitapita zako ukiwapa watu mipira hii, pengine vijana wana urahisi kuvichukua ama watu bado wana ule uoga wakisema kwamba sitaki kuonekana nikichukua mipira hii?
Ndio, wengine wana uoga, wengine wana ile idea that kuwa hizi zinapunguza utamu. Kwa hivyo tunajaribu kujadiliana nao kwa sensitize jinsi ya kujikinga na maradhi. Ndo kazi tumekuja, na tunashukuru sana serikali kwa kuorganize session kama hizi.
Haya, naam, shukran sana. Haya, kama alivyosema pia una mwanadada kidogo tu kwa kifupi, anza kwa jina na unaambie pia ni ujumbe upi ambao mnatoa kwa vijana kama wewe kuhusiana na maambukizi ya HIV. Manake takwimu zilizotolewa zinaonyesha kuwa maambukizi mengi yapo katika watu walioko katika umri ya kati ya miaka 5 hadi 29. Kwa hivyo wewe kama kijana, ni ujumbe gani ambao unatoa kwa wenzako kuhusiana na kujihamasisha na virusi vya HIV?
Naam, naitwa Gloria Naliaka, nafanya kazi na Water Sector Trust Fund.
So vijana tunawaeleza vile ni rahisi sana kupata ugonjwa wa ukimwi na wanafaa wajikinge, ndio maana tunawapatia hizi. Kuna wenye wanasema hawataki, si the same wakitumia hii na bila, lakini tunawaelezea umuhimu, tunawaambia venye wanafaa wajikinge ndio wasipate ugonjwa huo. Ndio.
Naam, shukran sana. Kama mlivyosikia Rashid na Lulu, naona kama warsha yenyewe ni kama itaanza wakati wowote kutoka sasa. Hivyo basi tutazamia kuona ni vipi ambavyo serikali itaweka mikakati haswa katika kutenga fedha zaidi ili kukabiliana na virusi vya HIV, na pia mikakati ambayo itawekwa katika kaunti mbalimbali, maanake ilibainika kuwa kaunti kama za Isiolo, kaunti kama za Marsabit zinanakili zaidi ya 30% ya maambukizi mapya, na hilo ni jambo ambalo linatia doa ile mikakati ambayo serikali imekuwa ikiweka katika kukabiliana na virusi vya HIV. Hivyo basi tutazamia na kuona ni vipi ambavyo serikali itajikwamua kutokana na takwimu hizi mpya, na ni vipi ambavyo maradhi ya ukimwi na virusi vya HIV vitakabiliwa katika taifa hili la Kenya. Rashid na Lulu.
Naam, shukran sana Laura Otieno kwa maelezo.